Mwambie Yesu yupo kwa ajili ya kuhudumia maisha yako. Sikiliza, Yesu Kristo atahudumia maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini. Sema amen. Sema tena amen. Yesu Kristo atahudumia maisha yako ya wapi? Ya rohoni na mwilini. Sema amina. Sema amina tena. Hakikisha wakati tunajifunza maneno ya Mungu unaandika. Mwambie mwenzako hakikisha unaandika.
Hakikisha.
Rudia tena. Nipa mimi kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu ya watu ambao watajenge kiroho, nikawajenge kiimani, nikawajenge kimaisha. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Baba nakupa heshima. Hata mimi ambaye ninalisema hili neno, sio kwamba ninajua, umenipa neema tu, na kwa sababu umenipa neema, na mimi pia unisaidie niweze kuelewa zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Ninakabidhi kila kitu kwenye mikono yako kinachoendelea. Roho Mtakatifu, wewe ndo kiongozi wetu, wewe ndo mwalimu wetu, tuko tayari kukusikiliza kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, sema amina. Wiki ambayo imepita Mungu amesema nini? Na leo tunajifunza kichwa cha somo kinasema kuketishwa na wakuu. Kuketishwa na wakuu. Sema amen. Kuketishwa na nani? Ya Mungu akuketishe na wakuu. Sema amina. Kwenye biashara yako Mungu akuketishe na wakuu. Kwenye huduma yako Mungu akuketishe na wakuu. Kwenye uimbaji wako Mungu akuketishe na wakuu. Ya, leo tunaenda kuketishwa na wakuu. Maana yake unapoketishwa na wakuu, kwa lugha nyingine hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema sitakuwa mtu wa kawaida.
Sitakuwa mtu wa kawaida.
Mungu akikuketisha na wakuu hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Maana yake viwango vyako vinabadilika, iwe ni viwango vya kiuchumi, viwango vya maisha, lazima vibadilike kulingana na nafasi ambayo Mungu amekuweka, kulingana na nafasi ambayo Mungu amekupatia, kulingana na nafasi ambayo Mungu amekupa, kulingana na nafasi ambayo Mungu anakupa, unaketishwa na wakuu. Sema amen. Haijalishi una maisha ya namna gani, haijalishi watu wanasema nini, wewe jua mwaka huu kabla hujaisha, Mungu ananiketisha na wakuu. Hata kama walisema mambo mabaya juu ya maisha yako, wewe mwambie Mungu niketishe na wakuu. Unajua Mungu akikuketisha na wakuu utaheshimika. Hebu sema nitaheshimika kwa sababu umeketishwa. Sema amen. Kanuni ya Mungu ya kubariki maisha yako au kanuni ya Mungu ya kuinua maisha yako, anakuketisha. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema sana, humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Unapoinuliwa kutoka mavumbini, maana yake mazingira yako ya maisha yalikuwa sio mazuri, mazingira yako ya maisha yalikuwa hayana mwelekeo. Mungu anamuinua mnyonge, anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, lakini hamuinui tu akamuacha, anamuinua alafu anamketisha na wakuu. Kwa hiyo lazima ujue biashara unayoifanya, Mungu akiinua biashara yangu lazima aniketishe na watu fulani, lazima aniketishe kwenye baraka zangu. Mungu akiniinua kwa lugha moja, mnaweza mkaongea kitu mkaelewana. Ndio watu ambao Mungu anakuketisha nao. Sema amen.
Amen.
Unajua unapoketishwa lazima hali fulani ya umaskini iondoke kwenye maisha yako. Hali ya manunguniko lazima iondoke kwenye maisha yako. Hali fulani Lazima iondoke kwenye maisha yako. Mungu anapokuketisha, kuna vitu vitalazimika vitokee kwenye maisha yako hata kama havitaki. Sema amen.
Amen.
Kwa nini nimeketishwa hapa? Sema amen. Unapoketishwa kuna vitu vitalazimika vitokee. Unapoketishwa kuna watu watalazimika wakutafute, hata kama walikuwa ni maadui zako, hata kama walikuwa wakikuona hawajisikii vizuri. Mungu akikuketisha, maadui zako watajisikia vizuri kwa jina la Yesu. Iwe walikuwa wanapenda ama alikuwa wapendi, wewe mwambie Mungu, mwaka huu usiishe, niketishe kwenye baraka zangu, niketishe kwenye mafanikio yangu, niketishe kwenye miujiza yangu, niketishe kwenye hatima yangu. Mungu anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha.
Amen.
Sema amen. Unapoketishwa utaheshimika. Sema amen.
Amen.
Unapoketishwa utafanyaje? Utaheshimika. Heshima ya mtu haiji hivi hivi, kuna mahali ameketishwa. Ukimwona mtu anaheshimika, sio heshima imekuja hivi hivi. Heshima ya mtu inakuja maana kuna mahali kuna, haijalishi mazingira ambayo ulikuwa unapitia, haijalishi watu wanazungumza nini, haijalishi mizimu ya kwenu ama wachawi ama washirikina walikuwa wanaamua nini juu ya maisha yako. Kitu unachohitajika kujua, mwaka huu kwenye biashara yangu, Mungu nipe neema ya kuniketisha pale. Mwaka huu kwenye huduma, nipe neema ya kuniketisha pale. Mungu anapokuketisha, nimesema kuna vitu vitalazimika kuja hata kama havihitaji kuja. Sema amen.
Amen.
Hata kama si wakati wake, vitatokea tu. Kwa nini nimeketishwa? Ukiketishwa utaheshimika. Sema amen.
Amen.
Usipojua hichi ninachokuambia, maisha yako hayawezi kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Alafu nitakutabiria maisha yako kwa sababu kuna kitu nimeona kwa mtu. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2. Umefika mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasemaje?
Nitasoma. Bwana huua,
Bwana huua, Bwana huua,
naye hufanya
naye hufanya kufanyaje?
kuwa hai.
Hufanya kuwa hai. Mungu anaua, alafu Mungu anauisha. Bwana huua, alafu naye hufanya kuwa hai. Mungu anaua, Mungu anauisha. Kuna watu wanasema Mungu haui watu, Mungu ana hasira, Mungu anaua. Mungu akikasirika anataka kuua mtu. Sema amen. Amen. Alipokasirika wakati wa Musa anamwambia Musa, nipishe Bwana. Bwana hufukarisha mtu naye Hutajirisha.
naye hutajirisha.
Mungu anaweza akakufukarisha, yaani uwe maskini, na Mungu pia anaweza akakutajirisha. Bwana hufukarisha naye hufanya nini?
Hutajirisha.
Naye hutajirisha. Mungu ana uwezo wa kukufukarisha na Mungu ana uwezo wa kukutajirisha. Hapa hakuna mwanadamu anaweza kusababisha wewe uwe tajiri. Sema amen.
Amen.
Wala hamna mwanadamu anaweza akakufanya wewe uwe maskini. Sema amen.
Amen.
Ila Biblia inasema Mungu hufukarisha naye hutajirisha. Kumbe anayefukarisha ni Mungu na anayekuwa na uwezo wa kutajirisha ni Mungu. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu kama unataka kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Endelea kidogo chini.
Hushusha chini, tena huinua juu.
Hushusha chini Tena huinua juu.
Humuinua mnyonge
Humuinua mnyonge Kanisa sema humuinua mnyonge.
kutoka mavumbini. Humuinua mnyonge.
Sema huinua mnyonge. Mungu humuinua mnyonge. Haijalishi huyu mnyonge ni mazingira gani anapitia, haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yake. Maandiko yanasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Mnyonge kutoka mavumbini. Mtu aliyoko mavumbini yuko kwenye mazingira hatarishi. Kuna mazingira hatarishi kwa mtu na kuna mazingira yasiyo hatarishi. Sema amen.
Amina.
Unapokuwa katika mazingira ya umasikini ni mazingira hatarishi. Sema amina.
Amen.
Na unapokuwa kwenye mazingira ya kufanikiwa, hayo hatuiti mazingira hatarishi. Kwa hiyo kuna mazingira hatarishi, mazingira Ya kuto kufanikiwa ni mazingira hatarishi. Ndio maana maandiko yanasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Inaweza ikawa unatoa sana, lakini we ni mnyonge, maana yake una maisha ya chini, una mazingira ya chini. Sasa Mungu anataka abadilishe mazingira yako, abadilishe maisha yako, lakini kabla mazingira ya maisha yajabadilika, Mungu anaanza kubadilisha mtazamo, ili mtazamo uendane na yale mazingira yaliyoko mbele yako.
Amina.
Kama una mtazamo finyu, na mazingira ya maisha yatakuwa finyu. Kama una mtazamo wa kufanikiwa, na mazingira yako utaishi katika hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kumtoa mnyonge kutoka kwenye maisha fulani, kutoka kwenye hali fulani, anaanza kubadilisha fikra ili fikra zake ziendane na yale mazingira yaliyoko mbele yake, ili fikra zake ziendane na mazingira ambayo anayaandaa au ambayo anamtengenezea. Ninamuona mtu ambaye Mungu anamtoa kwenye mazingira fulani na anampeleka kwenye mazingira mengine. Ninamuona mtu ambaye Mungu anabadilisha. Kabla Mungu hajabadilisha yale mazingira ya maisha, ninaona huyo Mungu anaanza kushughulika na ufahamu wake, ili ufahamu wake uendane na kile ambacho anataka kufanya kwenye maisha yake, ili ufahamu wake uendane na kile kitu ambacho anataka kufanya kwenye mazingira yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, haijalishi ni changamoto gani ambayo unapitia, haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni kwenye huduma, haijalishi ni kwenye biashara. Siku ya leo Mungu anasema anataka kuketisha na watu wakuu, anataka kuheshimisha, anataka kutoe fulani kwenye aibu fulani ambayo ulikuwa unapitia. Kama ni wewe, sema yes, sema amen, sema amen. Ishu ya Mungu kukuinua kutoka mavumbini, haangalii wewe ulikuwa una dhambi za kiwango gani, haangalii wewe ulikuwa na madhaifu ya kiwango gani. Mungu haangalii hiyo. Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Kwa hiyo mazingira ambayo Mungu anataka anayokuandalia leo lazima yaendane na ufahamu wako, lazima yaendane na fikra zako. Kwa hiyo wakati umekaa unanisikiliza, anza kubadilisha ufahamu wako, anza kubadilisha mtazamo ulio nao, uendane na mahali ambapo Mungu anataka kukuketisha, uendane mahali ambapo Mungu anataka kukuheshimisha. Lazima mazingira yako yaendane na mahali ambapo unakwenda kuketishwa. Lazima mazingira yako yaendane na mahali ambapo unakwenda kuketishwa. Hiyo lazima uielewe. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe.
Ndio. Amina.
Unajua, unapoketishwa, yani mazingira yako ya maisha yanaenda kubadilika. Sema amen. Ndio maana yake Mungu kukutoa kwenye hali ya chini. Ndio maana yake Mungu kukutoa kwenye mazingira ambayo si rafiki. Kuna mazingira kwa vile vile unapitia ni mazingira ambayo si rafiki. Haijalishi ni kwenye eneo la uchumi, haijalishi ni kwenye biashara yako, mazingira ambayo unapitia kwenye biashara yako ni mazingira yasiyo rafiki. Yako mazingira ambayo unapitia kwenye ndoa yako ni mazingira ambayo si rafiki. Sasa ishu ya kuketishwa kwenye ndoa yako, ishu ya kuketishwa kwenye baraka zako, ishu ya kuketishwa kwenye mafanikio yako haihitaji maombi sana, inahitaji mabadiliko ya fikra zako ili yaendane na yale mazingira ambayo Mungu ameyaandaa mbele yako. Mabadiliko ya mtazamo ulio nayo yaendane na mazingira ambayo Mungu anayaandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna nafasi nyingine ambazo Mungu anaziandaa kwa ajili yako, lazima ziendane na mazingira yako, lazima ziendane na mtazamo ulionao, kwa sababu usipoandaa fikra zako, ina maana ukikalishwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, wakati mwingine unaweza usistahimili ile nafasi, wakati mwingine unaweza ukaitumia vibaya ile nafasi, kwa sababu hukuandaa mazingira ya fikra, Siendane na mazingira ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako.
Amina. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kumuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kuinuliwa mnyonge kutoka mavumbini, maana yake kuna mazingira fulani Mungu anakubadilishia, anakuondoa kwenye mazingira ya umasikini, anakuweka kwenye mazingira ya utajiri, anakuondoa kwenye mazingira ya kukataliwa, anakuweka kwenye mazingira ya kufanikiwa. Sema amen. Ndio maana ya kuinua mnyonge kutoka mavumbini. Maana yake unapokuwa wewe ni mnyonge, alafu unapokuwa uko kwenye mazingira ambayo si rafiki kwenye maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Ndio maana Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe.
Amina.
Ishu ya kuketishwa inahitaji ufahamu. Ishu ya kuketishwa inahitaji maarifa ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu hawezi kukuinua wewe alafu akakuketisha na watu ambao hamwezi mkaendana. Mungu anapokuketisha anakuketisha na watu ambao mtaendana nao. Sema amen.
Amina.
Mtaweza kuzungumza lugha moja.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mtaweza kuelewana. Sema amen.
Amen. Amina.
Kuna watu wewe mazingira ambayo uko nayo, kuna watu huwezi kuwafikia.
Ndio. Amina.
Kuna watu huwezi kuwafikia kulingana na mazingira ambayo unaishi. Kuna watu huwezi kuwafikia. Kuna mahali huwezi kuongea kitu kulingana na mazingira ulionayo. Sema amen. Mungu anaposema anamuinua mnyonge kutoka mavumbi amketishe na wakuu, maana yake Mungu anachokihitaji pale ni nini? Anachokihitaji pale, anahitaji mabadiliko.
Amina.
Anahitaji mabadiliko kwenye maisha yako.
Amina.
Anahitaji viwango vyako na wale vifanane.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu wenye viwango fulani hauwezi ukazungumza nao kama we kiwango chako ni cha kawaida.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwani Mungu akuketishe na wale muweze kuzungumza lugha moja, ni lazima akutoe kwenye mazingira fulani alafu akuweke kwenye mazingira fulani. Sema amen.
Amen.
Mungu lakini bado hawajaketishwa. Kuna watu wanampenda Mungu lakini bado hawajaketishwa.
Amina.
Mwambie Mungu, mwaka huu uniketishe kwenye baraka zangu.
Amen.
Mwaka huu uniketishe kwenye mafanikio yangu. Mwaka huu uniketishe kwa watu ambao vile waliofanikiwa pamoja na mimi.
Amen.
Mungu niketishe pale. Mungu anapokuketisha kuna mipango fulani itaanza kubadilika kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini? Anakuketisha na wakuu.
Amina.
Anakuketisha na wakuu. Unajua kuna watu ukiketishwa nao hata lugha yako itaanza kubadilika.
Amina.
Kwa sababu watu ulioketi nao viwango vyao ni tofauti na vya kwako. Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima Mungu akuketishe na watu ambao wamefanikiwa ili kubadilisha maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini, ili kubadilisha fikra zako, ili kubadilisha mtazamo. Mtazamo wako wa maisha hauwezi ukabadilika ikiwa mnakutana na watu ambao mmefanana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mkikutana na watu ambao mmefanana, hauwezi ukajifunza kitu, hauwezi ukajua kitu. Lakini ukikutana na watu ambao wako level nyingine, maana yake kuna kitu lazima utajifunza. Sema amina.
Amen.
Ndio maana yake Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Jiulize ni hali gani unapitia kwenye uchumi. Jiulize ni hali gani unapitia kwenye biashara. Jiulize ni hali gani unapitia kwenye huduma. Mungu anataka kuanza kubadilisha maisha yako. Na nimesema ili Mungu abadilishe maisha yako, anaanza kubadilisha mtazamo ili uendane na yale mazingira ambayo ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Baba sema humuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe. Hali ya umasikini maana yake wewe uko kwenye hali fulani ambayo ni hatarishi. Sasa Mungu anapokutoa kwenye mavumbi anakuketisha. Mungu hakutoi kwenye mavumbi alafu akupitisha kwenye mavumbi. Hapana. Anasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, anaenda kumketisha. Unapoketishwa utaheshimika.
Amen.
Kwa nini nimeketishwa?
Utaheshimika. Unapoketishwa utafanyaje? Utaheshimika. Ndio maana kuna watu walikuwa hawana majina leo. Mungu anapoyainua maisha yako, anakuketisha na watu fulani, anakuketisha kwenye baraka zako, anakuketisha kwenye mafanikio yako.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo lazima ukubali kutoka kwenye mazingira fulani ili upelekwe kwenye mazingira mengine. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe, ili amketishe.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu Mungu labda, kuna watu unajua wameinuliwa lakini hawajaketishwa. Sasa inabidi Mungu kama amekuinua akuketishe, na kama Mungu hajakuinua, atakapokuinua leo, Mungu lazima akuketishe. Kwa nini anakuketisha wapi? Anakuketisha kwenye nafasi yako. Kila mtu ana nafasi yake kwenye hii dunia. Wewe umekuja, Mungu kuna nafasi ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kuna nafasi ukiketishwa, lazima uheshimike.
Amina.
Hauheshimiki kwa sababu hujaketishwa, lakini Mungu akikuketisha, maadui zako wapende, maadui wasipende, lazima watakuheshimu.
Amen.
Kwa nini wanakuheshimu? Kwa sababu Mungu amekuketisha hapa.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Lazima uketishwe kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako mwaka huu nitaketishwa. Sema mwaka huu nitaketishwa.
Nitaketishwa.
Tutazungumza lugha moja, tutaongea lugha moja.
Tutazungumza lugha moja. Tutaongea lugha moja.
Sema amen.
Amina.
Usipoketishwa huwezi, kuna watu huwezi kuzungumza nao, kuna watu huwezi kuongea nao.
Amina.
Kwa nini? Kuna viwango fulani bado hujafika, kuna level fulani bado hujafika, lakini kuna level ukifika, kuna watu unaweza ukazungumza nao wakakuelewa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Leo unaweza ukaambiwa waziri mkuu anakuita, waziri mkuu anakuita, ukaanza kujiangalia, mimi ni nani mpaka niitwe na waziri mkuu jamani? Yaani ukaanza kutafakari, kwa nini haujaketishwa? Kuna nafasi ambazo Mungu akikuketisha, Mungu akikuketisha, kuna vitu vitatokea hata kama mapepo yalikuwa hayataki, vitatokea tu. Hata kama wachawi walikuwa hawataki, vitatokea tu.
Amen.
Hata kama maadui zako walikuwa wapendi, vitatokea tu. Kwa nini? Uko katika viwango vingine. Tamani Mungu akupe viwango vingine, iwe ni kwenye biashara, Mungu akupe viwango vingine.
Amen.
Iwe ni kwenye huduma, Mungu akupe viwango vingine.
Amen.
Iwe ni kwenye nini, Mungu akupe viwango vingine. Mungu kukuketisha, maana yake hivyo ni viwango, hivyo ni viwango kimaisha. Umepewa viwango vingine, kiroho umepewa viwango vingine. Mungu kukuketisha, we hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndo maana yake kuna watu huwezi kujifananisha nao.
Amina.
Wote sisi ni binadamu, lakini kuna watu huwezi kujifananisha nao kwa sababu Mungu amewaketisha, alafu Mungu amewabariki. Sema amen.
Amina.
Mungu akikuketisha anakubariki. Sema amina.
Amen.
Ndio maana sema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha. Yamkini unatamani Mungu akubariki, lakini haujainuliwa kutoka kwenye hali fulani, haujainuliwa kutoka kwenye madhabahu fulani, bado madhabahu ya kwenu imekung'ang'ania. Lazima utolewe kwenye ile madhabahu ili uketishwe kwenye hali fulani.
Amen. Amen.
Sema amen. Unatamani Mungu akubariki, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, bado uko mavumbini, bado uko kwenye madhabahu za kwenu, bado uko kwenye asili ya kwenu, bado kuna roho zinakurudisha nyuma, bado kuna roho zinakuhubiria ili akuketishe.
Amina. Amina. Amen.
Lakini kanuni ya Mungu kukutoa mavumbini akuketishe na wakuu, anaanza kubadilisha mtazamo wako uendane na mahali Mungu anakupeleka. Sema amina. Fikra zako ziendane na nafasi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni masikini ndivyo itakavyokuwa. Sema amen.
Amen.
Ukijiona wewe si mnyonge ndivyo itakuwa. Ukiona mimi nitainuliwa ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anaposema kwa namna hiyo, Ni kwamba anataka mazingira yako ya maisha ama mazingira yako ya fikra yaweze kubadilika, yaendane na kile ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona Mungu atakuinua utoke mavumbini na akuketishe, ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Ukiona Mungu hawezi kufanya hilo jambo, ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo Mungu anaanza kubadilisha mtazamo wako, fikra zako, ili uweze kuendana na mazingira ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Sema amen. Sema Mungu badilisha fikra.
Mungu badilisha fikra.
Sema Mungu badilisha fikra.
Mungu badilisha fikra.
Sema Mungu badilisha mtazamo.
Mungu badilisha mtazamo.
Uendane na mazingira yangu ambayo unayaandaa kwa ajili ya maisha yako.
Uendane na mazingira yangu ambayo unayaandaa kwa ajili ya maisha yangu.
Mungu hawezi akakuandalia mazingira manyonge. Mungu hawezi akaandaa mazingira dhaifu kwa ajili yako. Anaandaa mazingira ya kuheshimika.
Amina.
Anaandaa mazingira bora. Anaandaa mazingira mazuri. Kila atakaye kuona anasema Mungu amekuketisha. Mungu amekuinua. Sema amen.
Amina.
Kuketishwa ni kuinuliwa.
Amina.
Mungu anapokuinua anakuketisha na wakuu. Sema amen. Kwa hiyo mtu aliyoketishwa hayuko katika kiwango chako, hayuko katika level yako, yuko katika kiwango kingine, kwa maana kuna mazingira fulani yameondolewa akawekwa kwenye mazingira ambayo ni bora.
Amen.
Kwa hiyo lazima ukubali Mungu akutoe kwenye hayo mazingira ili akuketishe kwenye mazingira ya heshima.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na mazingira. Na Mungu anapotaka kukubariki, cha kwanza anaanza kubadilisha mtazamo. Ndio maana anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia, unaona nini? Na we unaona nini juu ya uchumi wako? Unaona nini juu ya maisha yako?
Amen.
Unaona nini juu ya biashara yako?
Amina.
Unaona nini? Kabla Mungu hajakuinua, anaanza kubadilisha mtazamo wako. Mtazamo wako.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali unapokanyaga hapa si mahali pa kawaida, si mahali pa kawaida tena. Mungu anamtoa Musa kwenye mazingira fulani. Anapotaka kubadilisha mazingira ya Musa, anaanza kushughulika na ufahamu wake, anaanza kushughulika na fikra ziendane na yale mazingira.
Ndio. Amina.
Anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali unapokanyaga ni nchi takatifu.
Amina.
Kwa hiyo inabidi ufahamu wa Musa ama fikra za Musa zianze kubadilika, ziendane na mahali ambapo Mungu anataka Musa awepo kwa wakati huo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kuna mahali Mungu anataka uwepo, lakini bila kubadilisha fikra maisha yako hayawezi kubadilika. Bila kubadilisha mtazamo, kuna vitu haviwezi badilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Vitu kubadilika, maisha kubadilika, lazima mtazamo wako uanze kubadilika kwanza. Fikra zako zianze kubadilika kwanza. Kwa nini zibadilike? Ziendane na eneo husika, ziendane na mazingira husika, ziendane na mahali ambapo Mungu amepaandaa kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Mtazamo wako lazima ubadilike. Fikra zako lazima ukubali zifanyaje? Zibadilike. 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 Ndio maana kabla Mungu hajaanza kukubariki, anaanza kubadilisha fikra. Anaanza kubadilisha mtazamo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kabla mazingira yako hayajabadilika, anza kubadilisha mtazamo wako wewe. Anza kujiona wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Anza kujiona wewe utainuliwa. Anza kujiona umeketishwa. Anza kujiona utafanikiwa. Anza kujiona utakuwa mtu fulani kesho.
Amen.
Anza kujiona. Usiangalie ni nini kilichoko mbele yako, ni tatizo gani unalolipitia leo. Usiangalie. Yamkini hilo tatizo adui amelileta ili uone mazingira yako yatakuwa hafifu. Mazingira yako hayataweza kubadilika kulingana na tatizo unalolitazama. Haijalishi tatizo lipo, wewe angalia, badilisha mtazamo wako uendane na mahali Anataka uwepo. Sema amina.
Amen. Amen.
Haijalishi una pesa, haijalishi vile mazingira gani unapitia, badilisha mtazamo wako uendane na mahali Mungu anataka uwepo. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina. Lakini usipobadilisha mtazamo wako, kuna vitu haviwezi vikatokea.
Amina.
Unataka uinuliwe kutoka mavumbini, unataka uinuliwe kutoka kwenye hali ya umasikini, lakini bado unawaza kama zamani, bado unawaza kama zamani. Mungu anataka kukubariki alafu unawaza kama zamani. Mungu anataka kukutoa mavumbini akuketishe na wakuu, unawaza kama zamani. Wana wa Israeli wakasafiri, vile Biblia inasema Mungu anawapeleka Kanaani, lakini wanapofika mahali wakikutana na changamoto wanamwambia Musa, bora tungerudi Misri. Maana yake wanaenda kwenye nchi ya ahadi kwa sababu fikra zao hazijabadilishwa, mitazamo yao bado haijabadilishwa. Kwa hiyo wanapokutana na mazingira magumu wanamwambia Musa, bora tungefia Misri, bora tungefia Misri, bora umetuleta kutuua jangwani, bora tungefia wapi? Misri. Fikra hazijabadilishwa, mitazamo haijabadilishwa. Mungu anaweza akakubariki ukiwa na mtazamo huo huo, ukiwa na fikra hizo hizo, maisha yako badala ya kusonga mbele yakarudi nyuma. Sema amen. Lakini Mungu kabla hajabariki maisha yako au kabla hajakutoa kwenye hali fulani, kwenye mazingira fulani, anaanza kubadilisha mfumo wako wa kufikiri. Kwa nini anabadilisha mfumo wako wa kufikiri? Ili uendane na mazingira ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili yako. Sema amen.
Amen. Amen.
Ili ukifika usianze kushangaa shangaa, hivi hapa niko wapi? Usianze kushangaa shangaa. Anaanza kubadilisha mtazamo, anaanza kubadilisha fikra ziendane na mazingira.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie Mungu, badilisha fikra zangu.
Amina. Huinua juu, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu.
Tena huinua juu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na nani?
Na wakuu.
Utaketishwa mwaka huu pamoja na wakuu, utaketishwa kwenye baraka zako, utaketishwa kwenye mafanikio yako, utaketishwa kwenye miujiza yako, utaketishwa kwenye hatima yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu anakuinua kwa kusudi ili akuketishe, akuheshimishe.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ulidharaulika sana, lakini wakati wa kuketishwa na wakuu ni wakati wa kuheshimika.
Amina. Amen.
Iwe ni kwenye biashara yako, basi uheshimike.
Amina.
Ofisini kwako, basi uheshimike.
Amen.
Kwenye ndoa yako, basi uheshimike.
Amina.
Kwenye kazi yako, basi uheshimike.
Amen.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini ili awaketishe pamoja na wakuu. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, Mungu ataniketisha.
Mungu ataniketisha.
Mwambie mwenzako, Mungu ataniketisha pamoja na wakuu.
Mungu ataniketisha pamoja na wakuu.
Haijalishi mazingira ninapitia, haijalishi mazingira yanaamua nini juu ya maisha yako.
Haijalishi mazingira ninapitia, haijalishi mazingira yanaamua nini juu ya maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Usitazame mazingira yanaamua nini, tazama Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Nasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe pamoja na nani?
Na wakuu.
Pamoja na nani?
Na wakuu.
Yes. Kwa hiyo maombi yako Mungu mwaka huu niketishe.
Amina.
Niketishe kwenye nafasi yangu
Amen.
kihuduma, niketishe kwenye nafasi yangu. Unajua kuna watu usipoketishwa kwenye nafasi yako kibiashara, maana yake utafanya biashara kwa mazoea ama utafanya biashara yako utafanikiwa. Sema amen. Ndio maana sema umuinua mnyonge kutoka na kumketisha. Mwambie Mungu mwaka huu nataka uniketishe. Ukiketishwa watu watatoka mbali watakufuata. Sema amen.
Amina.
Kwa nimeketishwa. Unapoketishwa wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Nimesema kuna vitu vitalazimika vije hata kama vitaki.
Kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako hata kama ulikuwa haustahili. Yaani kuna mtu, kuna nafasi amepewa, hiyo nafasi ukitazama namna hii unaona mtu mbona hakustahili hii nafasi, lakini kwa sababu Mungu amemketisha hapo, Mungu amemketisha hapo, kuna vitu vitalazimika vitokee kwenye maisha ya huyu mtu hata kama vilikuwa vitaki, vitatokea. Kwa nini? Ameketishwa. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, mwaka huu nitaketishwa.
Mwaka huu nitaketishwa.
Kiuchumi nitaketishwa, kibiashara nitaketishwa, kihuduma nitaketishwa, nitaheshimika.
Kiuchumi nitaketishwa. Kibiashara nitaketishwa. Kihuduma nitaketishwa. Nitaheshimika.
Sema amen.
Amen.
Mungu umuinua mnyonge kutoka mavumbini ili afanyaje? Ili amfanyaje? Amketishe pamoja na nani?
Na wakuu.
Maanake hauketi peke yako, unaketishwa pamoja na watu waliofanikiwa. Unaketishwa na watu watakaokupa mawazo mapya. Utaketishwa na watu watakaokupa mitazamo mipya. Sema amen.
Amen.
Unaketishwa na watu watakaokupa maono mapya. Sema amen. Mungu hakuketishi na watu dhaifu.
Amen.
Mungu hakuketishi na watu wasiojitambua. Mungu hakuketishi na watu ambao hawaelewi mahali wanakwenda. Mungu anapokuinua anakukutanisha na watu sahihi, anakuketisha na watu sahihi, anakuketisha na watu waliofanikiwa, wenye vile vile wanaoweza kuzungumza vitu ambavyo vitaendelea kuyabadilisha maisha yako. Kwa nini? Mungu anapokuinua wewe akuketishi na watu wanyonge, anakuketisha na watu waliofanikiwa ili maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, mwaka huu Mungu ataniketisha
Mwaka huu Mungu ataniketisha na maisha yangu yatabadilika.
na maisha yangu yatabadilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Sema amina.
Amen.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Amina.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Nguzo za dunia zina Bwana na juu yake.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, Mungu anaenda kuniketisha.
Mungu anaenda kuniketisha.
Mwambie mwenzako tena, Mungu anaenda. Danieli 4:17. Biblia inasemaje? Danieli 4:17.
Nitasoma.
Hebu soma.
Hukumu hii imekuja
Hukumu imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa pamoja na wakuu kuna vitu utaanza kuvitawala.
kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu.
Sema amen.
Amina.
Lakini maisha yako yakiwa ya chini, kuna vitu utaweza kuvitawala. Maskini anaweza kutawala pesa. Kwa sababu gani? Ni maskini. Sema amina.
Amen.
Unapokuwa na hali fulani, unapita kwenye mazingira fulani magumu, kuna vitu utaweza kuvitawala. Kutawala maana yake kumiliki. Hebu sema kumiliki.
Kumiliki.
Hebu sema tena kumiliki. Ndio maana Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini ili amketishe.
Kumiliki.
Ukiketishwa, kuna vitu utaanza kuvimiliki. Utaanza kumiliki biashara kubwa, utaanza kumiliki magari, utaanza kumiliki nyumba, utaanza kumiliki viwanja, utaanza kumiliki mashamba kwa sababu umeketishwa. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Lakini ukiwa na mazingira ya chini, kuna vitu huwezi miliki, huwezi tawala, huwezi kuwa navyo. Sema amen. Kwa nini? Hali yako ni ya chini. Kwa hiyo Mungu anapokutoa kwenye hali ya chini, anataka akuketishe. Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo wako, hata maombi yako yaanze kubadilika. Mungu akutoe kwenye hali ya chini. Mungu akutoe kwenye mazingira ya chini.
Amen.
Mungu akutoe kwenye hali fulani ambayo we hauipendi. Mwambie Mungu, nitoe huko.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ili akuketishe pamoja na wakuu. Sema amina.
Amina.
Nimesema ukiketishwa kuna vitu utaanza kuvitawala ama kuvimiliki. Kwa nini? Umeketishwa. Kwa hiyo inabidi maombi yako Yaanze kubadilika. Uanze kuomba maombi ya viwango fulani, ya viwango fulani. Kwa nini? Mungu anapokuketisha hata maombi yanabadilika.
Ndiyo. Amen.
Hutaanza kuomba maombi ya viwango vya hali ya chini, unaanza kuomba maombi ya viwango vya juu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kukupeleka hivyo viwango.
Ndiyo.
Anapoanza kubadilisha fikra zako, hata maombi yako yanaanza kubadilika, hata zungumza yako inaanza kubadilika, hata kufikiri kwako kunaanza kubadilika.
Amen.
Kwa nini? Kuna viwango fulani unakwenda. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako usifikiri kama zamani.
Usifikiri kama zamani.
Unajua, unapotaka Mungu akupe nyumba, wacha kufikiri kama zamani. Kaa viwango fulani vya kupokea nyumba. Sema amina.
Amen.
Unapotaka Mungu akupe gari, usifikiri kama zamani. Kaa viwango fulani vya kupokea hilo gari. Sema amen.
Amen.
Niliwatolea mfano Jumapili nikawaambia hivi. Sijui kama ni Jumapili hii. Sema amen.
Amen.
Hebu simama wewe kijana. Sio jua raha yake. Yaani nikikaa kwenye ile self najisikia vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amina.
Nilikuwa nasikia naongea na rafiki yangu mtumishi wa Mungu hapa ananiambia kuna mtumishi ana gari yake kali sana. Yaani akihubiri madhabahuni anatamka gari yake. Unaona mnyama ule? Ni mnyama kwa sababu tayari anafurahia kitu ambacho Mungu amembariki. Hata akikaa ndani ya ile gari, yani anasikia yuko kwenye gari. Nimefanikiwa kweli. Kwa nini? Anaona raha ya kuwa na gari. Kwa hiyo akimwambia mtoto wake wa kiroho, Mungu akupe gari kwa jina la Yesu. Baba, I receive.
Amen.
Napokea baba. Kwa nini?
Amen.
Baba anajua raha ya kuwa na gari. Sema amina. Huwezi ukapokea kitu ambacho hujui raha yake. Nikisema pokea nyumba, mimi sina hata nyumba. Hata kusema I receive. Sasa huyu mtumishi ana nyumba amejenga? Hajajenga. Sasa napokea nyumba gani? Pokea gari mwanangu, I receive. Ah, na gari. Sema amina. Kwa hiyo lazima fikra zako zibadilike.
Amina.
Mtazamo wako ubadilike.
Amina.
Hata mtu anaposema Mungu akupe nyumba, Mungu akupe gari, wacha nijue huyo mtumishi alishawahi kuwa na gari, alishawahi kufanikiwa.
Amina.
Manake kuna mtu akisema ninatamka baraka kwa maisha, sio kila mtumishi ninatamka baraka kwa maisha yako ukafikiria utabarikiwa. Kuna wengine hawajui furaha ya baraka wala hawakuwahi kubarikiwa kwenye maisha yao, ila ni mtumishi anasimama madhabahuni atakuhubiria neno, utalifurahia neno, lakini yeye hajawahi kubarikiwa. Lakini anasema pokea kwa jina la Yesu. Unapokea nini sasa? Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima fikra yako ibadilike, mtazamo wako ubadilike. Kabla Mungu hajakubariki, anaanza kubadilisha akili yako, anaanza kubadilisha fikra zako, anaanza kubadilisha mtazamo wako.
Amina.
Sema amen. Mungu anapotaka kukuinua ili akuketishe na wakuu, hakukutanishi na watu dhaifu, hawakukutanishi na watu ambao hawana uwezo wa kufikiri, hawana uwezo wa kuelewa, hawana ufahamu mzuri. Mungu anapokuketisha na watu, anakuketisha na watu ambao Mungu amewapa uwezo wa kufikiri, Mungu amewapa hekima, Mungu amewapa maarifa. Ukiambatana nao utashangaa fikra zako zinaanza kubadilika, mitazamo wako unaanza kubadilika, mawazo yako yanaanza kubadilika.
Amen. Amina. Amen.
Tunaanza kujua kuna mahali anakwenda, kuna mahali anaelekea.
Amen.
Hata kama hali yako ilikuwa haieleweki, lakini kuna watu ukikutanishwa nao Mungu amewainua, utaanza kuzungumza tofauti na jinsi ulivyokuwa unazungumza. Utaanza kuwaza tofauti na vile ulivyokuwa unajiwazia. Unaweza ukajiwazia wewe uwezi, lakini unakutana na watu ambao wanakuambia wewe unaweza. Fikra zako zinaanza kubadilika hapo, mtazamo wako unaanza kubadilika hapo, unaanza kujiona na mimi naweza, unaanza kujiona na mimi nitafanikiwa. Kabla Mungu hajakubariki, anaanza kubadilisha fikra zako ziendane na mazingira ambayo anayaandaa kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Fikra zako kama mwanangu ziendane na mazingira ambayo Mungu anaandaa kwa ajili yako. Ukijiona mimi nitafanikiwa, ndivyo itakuwa. Lazima ufanikiwe, hata kama watu watakusema vibaya, lakini utafanikiwa tu. Hata watajitahidi kukuzuia, lakini utafanikiwa tu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona ndani yako wewe ni mtu ambaye ni wa kushindwa, ndivyo utakuwa. Ukijiona hata kama maisha ninapitia ni haya, lakini Mungu ataniketisha na wakuu, Mungu ataniinua, Mungu atanitoa kwenye mazingira duni, Mungu atanibariki tu, ndivyo itakavyokuwa.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana ya kumuinua mnyonge ili awaketishe.
Danieli 4:17.
Inasemaje?
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi.
Hukumu hii imekuja Yes.
Na amri hii kwa neno la watakatifu.
Na amri hii Kwa neno la watakatifu.
Kusudi walio hai.
Kusudi walio hai Wapate kujua ya kuwa Aliye juu Ukiwa juu lazima umiliki.
wapate kujua ya kuwa. aliye juu. anatawala.
Ukiwa juu lazima utawale. Ukiketishwa lazima umiliki. Ukiketishwa lazima utawale. Hakuna aliyoko chini anatawala. Hakuna. Hakuna mwenye mazingira ya umasikini anatawala. Aliye juu ndiye anatawala. Aliye juu ndiye anamiliki. Mungu akikuketisha juu, lazima uanze kutawala vitu vikubwa. Lazima uanze kumiliki. Ndio maana nikasema hauwezi kumiliki kama fikra zako hazijabadilika. Mungu anapobadilisha fikra ama mtazamo wako, kuna vitu utaanza miliki, kuna vitu utaanza vitawala. Kwa nini? Kwa sababu umeketishwa. Mungu anapokuketisha, kuna vitu utatawala, kuna vitu utamiliki. Lakini ukiwa kwenye mazingira ya chini, kuna vitu huwezi tawala, kuna vitu huwezi kumiliki. Sema amen.
Amen.
Mungu abadilishe mtazamo wako. Mungu abadilishe fikra zako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema Mungu abadilishe fikra zangu.
Mungu abadilishe fikra zangu.
Mungu abadilishe mtazamo wangu.
Mungu abadilishe mtazamo wangu.
Wacha kuwaza mambo mabaya juu ya maisha yako. Hata kama kuna mazingira unapitia, waza Mungu ataniinua. Kuwa na bidii ya kuomba, kuwa na bidii ya kusoma neno, kuwa na bidii ya kufanya kazi. Lazima Mungu atabariki maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mungu hamuinui mtu ambaye hafanyi kazi. Usikae pale nyumbani kwako ufanye kazi alafu umuinue mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu, utasubiri sana. Mungu hainui mtu ambaye hafanyi kazi. Mungu anakuinua, anakutana na wewe huko kwenye kazi zako, anakuinulia huko huko. Sema amen.
Amen.
Lakini kama hufanyi kazi, utainuliwaje? Utaketishwaje? Utabarikiwaje? Mungu atakubarikije? Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo leo tunaomba, lakini kwenye ishu ya kutafuta lazima ufanye kazi. Sema amen. Lazima uwe nafanya kazi ya kufanya. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Sasa kama una kazi, Mungu atabariki nini? Unampa Mungu kazi ngumu sana. Mtumishi, yani na vile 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 nataka Mungu anibariki. Ah, unataka Mungu akubariki. Unafanya kazi gani? Mtumishi, kwa sasa sina kazi. Sasa Mungu atakubariki. Yaani wewe unataka Mungu akubariki, alafu nakuuliza unafanya kazi gani? Ah, mtumishi, kwa sasa sina kazi kabisa. Sasa Mungu atakubarikije? We mama wa nyumbani, Mungu atakubarikije? Mama unajishughulisha na nini? Ah, mtumishi, mimi ni mama tu wa nyumbani. Yaani hata kuku ya kuiambia huna. Mimi ni mama wa nyumbani. Alafu unategemea Mungu akubariki. Yaani Mungu akuinue kutoka mavumbini, akuketishe, halafu huna kazi ya kufanya. Hata mganga wa kienyeji ukienda na kuuliza unafanya nini? Maandiko inasema mwenye nacho Asiyekuwa nacho hata kile alichonacho anafanyaje?
Tanyang'anya.
Kanuni ya Mungu kukubariki, fanya kazi. Kama hauna kazi unayofanya, hakuna baraka utakayoiona kwenye maisha yako. Lazima ufanye kazi, kwa sababu vile Mungu anapokutana na wewe ili ainue maisha yako, anaangalia ni nini unafanya, ni biashara gani unajishughulisha nayo. Hata tunapokuombea unakuwa na bidii na kile ambacho tunakiombea, tayari unakutana na Mungu huko huko kwenye hiyo biashara. Mungu anainua biashara yako kwa sababu tayari unaifanya, lakini hauna biashara, hauna kazi yoyote unafanya. Alafu unasema Mungu muinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe na wakuu. Kwa kipi? Kufuga kuku pale nyumbani kwako huwezi. Alafu unasema Mungu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe na wakuu. Unafanya biashara gani? Mtumishi, kwa sasa sina biashara, nimepumzika. Na baraka zako yeah. Kama umepumzika kwa sasa, hata baraka zako zimepumzika. Utakapoanza kazi ndo baraka zitaanza kukufuata. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Utakapoanza kazi ndo baraka itaanza kukufanyaje? Kukufuata. Sasa baraka itakufuataje kama una kazi? Utabarikiwaje kama una kazi? Maandiko yanasema nitabariki kazi. Kumbe Mungu anabariki kazi. Mungu abariki mtu, anabariki kazi. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Yaani ile kazi unayoifanya Mungu ataibariki. Mungu akiibariki, maana yake maisha yako yataanza kuinuka. Utaanza kutoka kwenye hali ya chini unaenda kwenye hali nyingine, unaenda kwenye hatua nyingine, unaenda kwenye maisha mengine. Sasa hauna kazi kabisa, Mungu atabariki nini? Sema amen.
Amen.
Kuna andiko linasema heri walio masikini wa rohoni, si ndio? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni jifariji. Jifariji na hilo andiko. Hata maandiko yanasema heri walio masikini wa rohoni, maana ufalme wa Mungu. Mbinguni hawaingii masikini mangi. Tafuta pesa, sema amina. Mbingu haingii masikini. Muulize Lazaro alipokuwa masikini, maisha yake jinsi alivyokuwa. Ukiwa masikini huwezi kuheshimika. Ukiwa masikini huwezi kuheshimika. Masikini wa roho, masikini ni mtu ambaye anahitaji, ni muhitaji. Heri walio masikini wa rohoni. Maana yake Biblia inazungumza sio umasikini wa mwilini, wa rohoni. Maana yake huyu mtu kuna, lakini sio masikini wa pesa, sio masikini yani usifanikiwe kabisa. Maandiko yanasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sema amina. Na inasema heri walio masikini wa rohoni, mtaenda tu mbinguni. Si maandiko yanasema vile walio masikini. Kama wewe hautafuti pesa, ukiwa na hali ya umasikini, sikiliza, mbinguni hauwezi kwenda. Nafasi yako mbinguni haipo. Sema haipo. Mbinguni utaenda kufanyaje? Mbaji ulizo, utaenda kufanyaje? Yaani wewe mbinguni utaenda kufanya nini? Utaenda kumwambia nini Mungu ukifika mbinguni? Akili ulikuwa una, pesa ulikuwa una, chochote ulikuwa una. Mbinguni unaenda kufanyaje? Lazima ufanye kazi. Sema amen. Anasema nitabariki kazi, nitabariki kazi. Mwambie Mungu, leo nikitoka hapa, ili uniinue, nipe kazi ya kufanya. Ili unibariki, nipe kazi ya kufanya.
Amen.
Maisha yangu yabadilike, nipe kazi ya kufanya.
Amen.
Kuna muda unaweza ukamletea hata, unaweza ukaleta hata kiti madhabahuni. Leo Mungu amenibariki, wacha nipeleke hichi kiti madhabahuni. Unakiweka hapa. Tukikiombea kile kiti, Tumeombea ile kazi yako ambayo imesababisha ununue hichi kiti. Sema amen.
Amina.
Tukiombea kile kiti, tumeombea uchumi wako. Sema amen.
Amen.
Lakini we hauna kazi, haufanyi chochote, alafu unasema Mungu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Jamani, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Usiamini tu ukawa kama kichaa. Yaani amini alafu chukua hatua. Amini alafu chukua hatua. Usiamini alafu ukasema nimemaliza. Sema amina.
Amen.
Niliwaambia hivi Jumapili iliyopita, kama mlisikiza, nisema hivi, mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
Uti.
Sema amina.
Amen.
Mimi si ninakuhubiria hapa eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Nikimaliza kuachana na hii maiki hapa, nikiweka hii maiki hapa, nikifika kule kwangu naulizwaga hivi, tunakula nini? Sema amina.
Amen.
Au nitaanza shaka raba shata rama sika rabo sika, mama tuingie kwenye maombi katika jina la Yesu. Hiyo hamna. Yaani nikimaliza hapa nikifika kule naulizwa hivi, baba leo tunakula nini? Ah! Yaani siitwi nabii wala mchungaji wala mtumishi. Baba leo tunakula nini? Yaani wewe nimeshakulisha kiroho. Sasa kule silishi kiroho tena, kule nalisha kimwili. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Sema amen. Ndio maana Mungu akikubariki lazima wewe mtumishi uwe na biashara ambazo umewekeza zinaendelea.
Amen.
Sema amen. Ili ukiulizwa tunakula nini uwe na majibu. Sema amen. Sema tena amen. Sio unaanza unajua leo watu hawajatoa. Watu kutokutoa haihusiani. Tutakula nini? We ni baba, unaulizwa kama baba. Hauwezi ukawa rohoni huku unaulizwa hela ya matumizi vile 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 tutakula nini leo, we uko rohoni tu unaenda kwa lugha. Haitawezekana. Toa pesa, nena kwa lugha. Hakuna shida. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kuna vitu vya kuwa rohoni sana na kuna vitu huhitaji kuwa rohoni. Sema amen.
Amen.
Eh? Na wewe kama ni mlokole usifanye huo ujinga.
Amina.
Kuna mahali tunakuwa rohoni, kuna mahali huwezi kuwa rohoni. Mama usiku anakuambia, baba sasa tunafanyaje? Kara baba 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 baba. Yaani hujui kazi yako, shaka baba baba. Wacha upuuzi. Mwambie mwenzako wacha upuuzi. Mama anakuamsha vipi? Saa 7. Ibada inatakiwa ianze. Shaka baba baba. Yaani wewe bana, muda ambao Roho Mtakatifu ananisemesha wewe ndio unanigusa tu unaniharibia. Ah! Fanya kazi. Muda wa kazi fanya kazi.
Amen.
Wacha kunena kwa lugha. Wacha kuwa rohoni muda wote. Kuna muda unatoka rohoni. Unafanya kinachotakiwa, ukimaliza wewe endelea tu kuwa rohoni. Hakuna mtu anayezuia kuwa rohoni. Kuwa rohoni kuna utaratibu wake. Sema amen.
Amen.
Kwenye ndoa muda wote hauwezi ukawa rohoni. Kwenye familia mtumishi wa Mungu muda wote hauwezi kuwa rohoni. Kwa hiyo kuna muda ukifika watoto wanauliza baba tunafanyaje? Mama anauliza baba tunafanyaje? Hapo hui rohoni, unasimama kwenye nafasi yako kama baba. Sema amen. Na kisha familia inakula, familia inapendeza. Sema amen. Alafu ukiwa muda wa rohoni, mama anajua baba yuko kwenye maombi sahihi. Sema amen.
Amina.
Utumishi na maisha ni vitu viwili tofauti. Nitakuhubiria hapa sana, utabarikiwa, lakini nikitoka hapa namwambiaga Mungu, hivi maisha yangu yatakaaje? Hivi Mungu, watoto wangu watasomaje? Hivi Mungu, mimi nitavaa nini Jumapili? Nitavaa nini? Yule mwanamke atavaa nini? Mungu niambie.
Naanza kukaa kwenye maombi kumsihi Mungu, maisha yangu yatabadilikaje? Kwa sababu maisha na hichi ninachokifanya ni tofauti sana. Watu wanaweza wakabarikiwa, lakini mimi maisha yangu yakawa ya kawaida. Mungu, inabidi unibariki ninachokifanya. Ukinibariki mimi nifanane na kile ambacho ninafanya, yaani kazi ninayoifanya niendane nayo. Watu wakinitazama wanasema mtumishi anaendana na kile kitu anafanya, lakini sio unaendana, hauendani na kitu ambacho unakifanya. Yaani wewe uko ofisini, lakini mtu akikutazama vaa yako, ongea yako, tembea yako, mbona huyu hakustahili kuwa kwenye ofisi? Hata hawezi kufanania. Lazima ufanane na kile kitu ambacho unakifanya. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Mwambie mwenzako lazima ufanye kazi.
Lazima ufanye kazi.
Sio muda wote utakuwa rohoni. Kuna muda utakuwa rohoni, kuna muda haui rohoni. Sema amen. Sio umekaa kwenye maombi siku 7 alafu unashuka nyumbani, baba anataka, watoto wanataka wafurahi, baba amerudi. Wewe unanena tu, unanena tu sebuleni, unawasumbua watu. Unajua wakati mwingine ukinena unawasumbua watu. Umeshanena kule mlimani, Mungu ameshakwambia kila kitu. Sasa hapa sebuleni unanena nini tena? Yaani mama, nasikia uwepo wa Mungu. Yaani huyo mtumishi, piga teke kama ni mume wako, fukuza huko. Sema amina. Sema amina. Kunena kuna mipaka. Sema amen. Sema amen. Umekaa mlimani siku 7, mama hajakuona siku 7. Mama sasa umeshamaliza kula, baba twende tukalale. Karamashaka ya ndesete. Mama anasikitika, anasema wewe unijui, wewe unijui. Mwambie mwenzako uache hiyo tabia. Kama na wewe unayo uiache. Ujue kazi yako. Sema amen. Wewe ni Danieli 4:17, soma tena nikupe andiko lingine hapa.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika.
Ehe. Ehe. Walio hai walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu Yes, ukiwa juu kiuchumi, ukiwa juu kihuduma, ukiwa juu kimaono, ukiwa juu kifikra, ukiwa juu kimtazamo, utawatawala watu, utatawala pesa, utatawala vitu. Sema amen. Kanuni ya Mungu kukuweka vile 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 tawala. Sema amen.
Amen.
Soma kitabu cha Mwanzo 41:14. Soma haraka. Biblia inasemaje?
41:14.
Biblia inasemaje?
Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa,
Ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Manake Yusufu alikuwa gerezani, Yusufu alikuwa mfungwa, Yusufu alikuwa mchunga kondoo. Kabla Mungu hajamuinua akawa anawachunga kondoo. Kabla Mungu hajamuinua ndugu zake wakamdharau. Kabla Mungu hajamuinua ndugu zake wakamkataa. Kabla Mungu hajamuinua akapewa kesi ya ubakaji. Mungu hajamuinua, kesi ya ubakaji ikampeleka gerezani. Mazingira ya Yusufu yakawa magumu, mazingira ya Yusufu yakawa hatarishi, mazingira ya Yusufu yakawa mazingira ambayo hayaeleweki, akawa gerezani pale. Na kuna watu wamedharaulika leo, kuna watu wako gerezani leo, kuna watu wako kwenye mazingira magumu leo, kuna watu maisha yao hayaeleweki leo. Kwa sababu gani? Wako kwenye hali ya chini. Endelea.
akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Maana yake huwezi kwenda. Mungu anakuinua hata mwendo haubadiliki. Mungu anakuinua lugha inashindwa kubadilika. Mungu anakuinua mtu hata akikuuliza swali unashindwa kuzungumza kwa hekima. Mungu anapokuinua kuna vitu vitaanza kubadilika kwenye maisha yako. Vikibadilika watu wanaanza kujua huyu ameinuliwa, huyu kuna viwango yupo huyo.
Amen.
Yusufu anapotolewa gerezani, cha kwanza anabadilisha mavazi yake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu vazi linawakilisha heshima ya mtu. Sema amen.
Amina.
Leo kuna vazi unaweza ukalivaa ukafika mahali usiheshimike. Kuna vazi unaweza ukavaa watu wakajua huyu kuna mazingira fulani anapitia sio mazuri. Sema amina.
Amen.
Lakini kuna vazi unaweza ukavaa ukafika mahali watu wakasema yes, huyu kuna maisha yake nimeona yameshaanza kubadilika, hata namna anavaa maisha yake yameanza kubadilika. Yusufu anatoka gerezani, cha kwanza anabadilisha nguo zake. Endelea.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, hakuna awezaye
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, yaani hakuna awezaye kutafsiri ndoto.
kunitafsiria, Nami nimesikia habari zako, ya kwamba
Nami nimesikia habari zako. Umeona? Yaani Yusufu alikuwa na maisha magumu, akapelekwa gerezani, lakini Mungu akamtumia kule gerezani. Kuna watu wakatoka nje kwa sababu waliota ndoto wakashindwa kutafsiri. Yusufu akawapa majibu ya ile ndoto, ndoto ikawatoa gerezani, wakaenda kumsifu kwa Farao. Farao naye akaota ndoto, hakuna mtu anayeweza kumpa tafsiri. Farao akamwambia, nimesikia habari zako. Wewe si uko gerezani, lakini nimesikia habari zako. Sikiliza nikwambie, haijalishi ni gereza gani ambalo wamekuweka, watu watasikia habari zako.
Amina.
Haijalishi ni madhabahu gani ambayo imekamata uchumi wako, watu watasikia habari zako.
Amen.
Haijalishi walikuzuia kwa kiwango gani, watu watasikia habari zako. Sema amen.
Amen.
Habari za Yusufu zikasikiwa kwa Farao akiwa gerezani, akaota ndoto. Yusufu akaambiwa aitwe, akabadilisha nguo zake, anaenda kwa Farao. Farao anamwambia nimeota ndoto, hakuna mtu anaweza kutafsiri, lakini wewe pamoja na kuwa gerezani nilisikia habari zako. Endelea. Endelea.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri.
Ehe. Ya kwamba usikiapo ndoto unaweza kutafsiri.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa nikisimama
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yake nilikuwa nikisimama ukingoni mwa bahari, mwa mto, ehe, na
ukingoni mwa mto, na natazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri.
ng'ombe saba wanatoka, ehe, wakapanda baada yao. Endelea. Ehe, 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 Endelea.
Sijaona kama hao kwa udhaifu.
Ehe, Endelea.
Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale waliono, wale wanono.
Eh. Ehe, wale ng'ombe saba wa kwanza, wale walio nini? Wanono.
Na walipokwisha kuwala, haikutambulika ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza.
Ehe, haikutambulika ya kwamba ehe, ehe, wakaonekana wabaya Ehe, basi akaamka.
Basi nikaamka.
Ehe, eh, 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 ehe, Basi hiyo ni ndoto ambayo Farao alifanyaje?
Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yanatokeza katika ua.
Umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 22.
Hapo chini.
Natazama masuke saba
Tazama masuke saba
membamba dhaifu yamekaushwa na upepo, na mashariki yakatokeza baada yao.
sawa, Basi. Basi soma mstari wa 32. Inasemaje?
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu
Ehe, ehe, eh, Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila aliyezuia nisiketishwe kwenye baraka zangu, nisiketishwe kwenye mafanikio yangu, aanze kupata tabu, aanze kuteseka kwenye hicho kiti, aanze kuteseka. Kama alikamata uchumi, kama alishikilia biashara, kama alishikilia ndoa, kama alishikilia nafasi yangu, kama alishikilia uchumi wangu, kwa jina la Yesu, akazuia nisiketishwe, akazuia nisiheshimike, akazuia nisifanikiwe, Kuteseka, aanze kuteseka, aanze kuteseka kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu kwenye hichi kiti nilichokikalia, ambacho ndo nafasi yangu, ambacho ndo nimeketishwa kwenye baraka zangu. Naita damu ya Yesu kwenye hichi kiti mara ya kwanza, naita damu ya Yesu kwa mara ya pili, naita damu ya Yesu kwa mara ya tatu, naita damu ya Yesu kwa mara ya nne, naita damu ya Yesu kwa mara ya tano, naita damu ya Yesu kwa mara ya sita, naita damu ya Yesu kwa mara ya saba. Kimbia, nyamaza. Ukiwa umekaa nyamaza. Roho Mtakatifu pita, malaika pita. Alikuwa amekalia kiti chako, usiketishwe leo, anaanza kupata tabu. Usiketishwe kwenye ndoa yako, anaanza kupata tabu. Usiketishwe kwenye uchumi wako, anaanza kupata tabu. Usiketishwe kwenye huduma, anaanza kupata tabu. Usiketishwe kwenye mafanikio yako, anaanza kupata tabu. Hata kaa, hata kaa, hata kaa. Damu ya Yesu ikawe moto kwenye hicho kitu. Damu ya Yesu iwe moto tena, iwe moto. Nasema mara ya kwanza iwe moto, mara ya pili iwe moto, mara ya tatu iwe moto, mara ya nne iwe moto, mara ya tano iwe moto, mara ya sita iwe moto, mara ya saba. Yes, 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 yes. Moto ndo huo. Kuna mtu hatakaa kwenye hicho kiti. Moto ndo huo, moto ndo huo, moto ndo huo, hutakaa. Moto ndo huo, hutakaa. Moto ndo huo, hutakaa. Achia, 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 yes, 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 achia, yes. Nafasi yako inaachiliwa, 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 nafasi yako inaachiliwa. Yes. Nafasi. Adui hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi. Adui hana nafasi. Baba, nakushukuru, ninawaweka kwenye mikono yako kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ambayo ilikuwa inawazuia wasifanikiwe haina nafasi, bali neema yako itatembea pamoja na wao katika jina la Yesu. Ninawakabidhi kwa mikono yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu ya maisha yao kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, amen. Sema amen.